Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya watu wengi sana kuponda kuhusiana na track mpya ya Harmonize ambayo imetoka siku kadhaa zilizopita hapa, inaitwa X. Ijumaa iliyopita ngoma hii ndio ilikuwa officially released, yani iliachiwa siku hiyo ya Ijumaa. Watu wengi sana bwana hawakupendezwa nayo na kila mtu amekuwa akiisema vibaya. Bwana akasema kwamba kidogo kiwango cha Harmonize, ya maana moja kati ya sifa ambazo Harmonize yuko nazo ni kwamba ni moja kati ya waandishi wakali sana hapa Tanzania. Lakini sasa kutokana na ile track ya X watu wamesema kwamba ni ya kawaida sana na imeonyesha kwamba hakufanya kazi katika ubora ambao unaofahamika kwamba yeye ni mtu aina gani. Umeona bwana, so Harmonize ameamua kurelease track nyingine leo na hii bwana inaitwa moja kati ya track kali sana kiukweli, na watu wanakuambia sasa huyu ndio Harmonize ambaye wao wanamfahamu. Ngoma inakwenda kwa jina, hii ni ngoma bwana imeachiwa mahususi kabisa karibuni kabisa na siku ya wapendanao, siku ya Valentine's Day. Kama unavyoelewa ikiwa leo ni tarehe 13, basi kesho tarehe 14 siku ya wapendanao, Valentine ndo tomorrow. Wenyewe wanasemaga kwamba Valentine is coming, where is your girlfriend, where is your boyfriend? So wameamua kurelease hii ngoma ambapo wametarget siku ya Valentines. Umeona bwana eh? Na ngoma hii inaitwa Furaha. Kwa hiyo ile hype ambayo ilikuwa inatengenezwa na Harmonize kwa muda mrefu sana, ukaribu wake yeye na Abigail Chams, mpaka Harmonize akaanza kumuita Abigail Furaha, mpaka hapo tumeshaelewa kabisa kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya release ya hii ngoma ambayo inaitwa inakwenda kwa jina hilo hilo la Furaha. Nadhani hata zile issue za kusema kwamba Abigail na Harmonize ni wapenzi, nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba ilikuwa ni project na project ndio hii hapa imeshakuwa released. Ngoma inakwenda kwa jina la Furaha na ni moja kati ya track kali sana. Nimeisikiliza tu kwa haraka, nimesikia vocal the way zilivyokuwa kali, nimesikiliza maandishi kwenye swala la uandishi Harmonize this time around haja disappoint. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamsema vibaya baada ya kurelease ngoma iliyopita ile ya X, basi wasikilize chuma iki hapa kutoka kwake Konde Boy kinakwenda kwa jina la Furaha, na humu ndani bwana yuko na Abigail Chams na tayari challenge video imeshashutiwa ikiwa namuonyesha Harmonize akiwa yuko na Abigail Chams akiwa ameweka mandhari ile ya hii ni mandhari ya Valentines, alafu pale katikati kuna neno limeandikwa better together, yani tunapendeza tukiwa pamoja. Alafu pia kitu kingine ambacho nimenotice bwana katika hii challenge ni kwamba maua ni mengi, maputo na nini. Kwa hiyo unakuwa umeshaelewa kwamba ni theme ile ya Valentine's Day. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ngoma imeshakuwa released na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare katika ukurasa wake, lakini pia katika ukurasa wa Abigail Chams kwa ajili ya promotion ya hii ngoma, na Harmonize ameandika kwamba Valentine's is here, don't let the season pass without adding this to your playlist. Hashtag Furaha will be yours tonight, akiwa anamaanisha kwamba ngoma hii inaachiwa leo na usiache hii yani msimu huu wa wapendanao upite bila kusikiliza ngoma hii hapa, bila kuiadi hii ngoma katika playlist yako kwamba wewe unasikiliza, alafu kisha akaweka pale maua takriban manne na makopa kopa matatu kuashiria ishara ya upendo. Nyimbo imeendana kabisa na moment ambazo sasa hivi watu wanapitia. Unajua kabisa kwamba ni siku ya wapendanao kesho, basi ngoma inaachiwa leo. Kwa hiyo target iko on point. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii release ya hii ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Furaha, ambapo huyu hapa Azaboy amesema kwamba bwana, can't wait for this masterpiece, walai the music has met a musician, akiwa anasema kwamba bwana, nashindwa hata kujinsi ya kuisubiri hii ngoma kiukweli, na hapa inaonyesha kabisa kwamba mziki umekutana na mwanamuziki. DJ7 Worldwide, huyu ni official DJ wa Harmonize ameandika kwamba born to do this, ameandika hivyo. Cox Dawa Yao anasema kwamba bwana, hatari sana classmate. Shalo Sla anasema kwamba bwana, huwezagi kabisa kukaa na hit song ndani, lazima utaitoa tu. Kari anasema kwamba bwana, hata hatujamalizana na X imekuja hii bwana, imekuja hii ngoma nyingine, hii ni kali. Haya, mtu mwingine hapa anaitwa MC Mboneke anasema kwamba bwana, tupo hapa kwa mtu anasema kwamba bwana, what a combination. Bob Mastori anasema hivyo. So watu wengi sana naona wameipokea hii ngoma in a very positive way, lakini pia wadau mbalimbali, kwa mfano hapa kuna mdau wa Soka Mpenja wameandika kwamba star wa mziki wa Bongo Flava nchini Harmonize ameachia kionjo cha wimbo wake mpya kabisa ambao amemshirikisha mpenzi wake Abigail Chams, ambapo unatoka rasmi siku hii ya leo. Unaupa maksi ngapi katika 1 mpaka 10? Lakini pia Mwijaku naye pia ameposti hiyo akaandika kwamba Harmonize bwana angekazalisha kwanza haka katoto ka Abigail Chams mapema sana. Kataruka haka. Huyo ni Mwijaku anasema kwamba Harmonize bwana angefanya mchakato wa kupata mtoto kabisa na huyu Abigail Chams. Haya, lakini pia huku kuna peji nyingine mbalimbali nazo zimekuja zimeandika hivyo hivyo. Alafu hapo akaja amezungumzia pia kuhusiana na issue ya Mwijaku alichokisema. Wanasema kwamba wakipata mtoto wa kiume aitwaje? Sio mara ya kwanza kumuona DC Mwijaku akitamani Harmonize na Abigail Chams wapate mtoto pamoja kwenye mahusiano yao. Kupitia kionjo cha wimbo wa Harmonize mpya kabisa, Mwijaku ameshare ujumbe akisema kwamba Harmonize ajitahidi wapate mtoto na huyu Abigail Chams kabla hajapeperuka. Abi Kubanga naye pia ameposti amesema kwamba bwana Konde, Konde siku hizi bwana anapendezana sana na huyu dada. Better together Harmonize Abigail Chams. So it is what it is. Hii inaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wamei-approve, wamei-stamp, bwana wanasema kwamba wameiverify hii ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina hilo la Furaha kutoka kwake Harmonize na Abigail Chams kwamba ndiyo ngoma yao sasa ya kuselebuka nayo mnamo mwezi huu hapa wa Valentines, yani mwezi huu wa pili, mwezi wa wapendanao au vipi bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo ni nzuri, target zime reach the right point. Kwa hiyo ngoma iko hewani kwa sasa. Je, ukiwa kama mdau, kama umesikiliza ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Furaha ambayo ameitoa na Abigail Chams, hebu tuambie unaizungumziaje? Lakini pia vile vile watu wamekuwa wakicompare na ngoma ile iliyopita imetoka siku kama 2 au 3 zilizopita hapo, inaitwa X. Je, kati ya X na hii ya Furaha ipi kali zaidi? Kwa sababu watu wengi sana naona kama vile wamekuwa wakiifavor hii Furaha, wanasema kwamba ni bomba kuliko ile iliyopita. Je, wewe pia ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo? Hebu tuwekee maoni yako bwana, kama kawaida. Tuambie katika hii ngoma ni verse ipi imekuvutia? Mstari upi yani umekuvutia zaidi, lakini pia vile vile unazungumziaje uwezo ambao Harmonize ameuonyesha katika hii ngoma, hususan katika kipindi hiki cha wapenda nao, na wameamua watoe ngoma inayofahamika kwa jina la Furaha, ngoma ambayo obviously inaeleweka kabisa kwamba amededicate kwenye mambo ya mapenzi tukiwa tunaelekea Valentine's Day. So tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.